Tuketi tafadhali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, zoezi linalofuata hivi sasa ni kuweka shada katika kaburi la marehemu, na naomba sasa uweze kuridhia tuweze kuwaita familia, wataanza utaratibu huu na baadaye tutataja baadhi ya viongozi watakaoanza zoezi, watakaoendeleza zoezi hili, na baadaye tutawaruhusu waweze kuondoka kwa sababu wamekuwa nasi na wana kuvumilia kwamba baada ya familia, baadhi ya viongozi walioko katika meza ya mbele watakuja hapa kwa ajili ya zoezi hilo. Naomba sasa niwaite familia kwanza, akija mjane wa marehemu shemeji yetu Noela Mafuru kuja hapa kuweka shada la maua. Baada ya Noela, naomba wazazi Mr. and Mrs. Gamba na Mama Shao muweze pia kusogea, nyinyi ndio mtakaofuatia katika zoezi la kuweka shada. Mr. and Mrs. Gamba, Mr. and Mrs. Gamba, hawa ndio wazazi wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Lorraine na Lona, naomba mje kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ni mabinti wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Watakaofuata pia ni Mahendeka, Maira na wake zao, tunaomba muweze kusogeza mashada yao. Na baadaye Yasinta na mume wake pia tunaomba mkaribie hapa mbele. Maira na wake zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ni wadogo wa tumbo moja, Mahendeka na mke wake na Maira na mke wake. Ndio mtoto wa mwisho katika tumbo hili, anakuja na mume wake pia, Chino Shabani.
Nimegundua kumbe ni shemeji.
Hiyo ndio ilikuwa familia, na naomba sasa uridhie tuanze kuwaita viongozi ambao mko katika jukwaa hilo, ukiwaongoza waombolezaji wengine wote kwa kuweka shada la maua. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, karibu sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Watakaofuata hivi sasa ni viongozi wengine wakuu katika wizara mbalimbali wakiongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na mke wako, tunaomba muweze kukaribia hapa. Fuata. Wakati Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo anaweka, naomba mawaziri wengine wote na manaibu waziri mliopo muweze kujiandaa kuja hapa kuweka mashada.
Bako sana koma sasa niko naeka shada la maua hapo naondoka.
Tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, tafadhali. Hayupo. Tunamwomba sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam akifuatiwa na wakuu wa mikoa wote waliopo, tafadhali. Zoezi hili litafuatia pia kwa kama kuna wakuu wa mikoa, tunaombeni hapa mbele. Tunaomba sasa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji uweze kutuongoza kwa zoezi hili. Karibu.
Mwanangu
Na naomba sasa makatibu wakuu wote wa wizara mbalimbali mliopo muweze kuja hapa mbele tafadhali. Makatibu wakuu tunashukuru, karibuni. Kuna mashada manne ambao tunaomba myaweke kwa pamoja, mnaweza mkachagua upande ambao mtataka. Tunaomba wakati utaratibu huu unaendelea, wajumbe wa Tume ya Mipango tafadhali, kiongozwa na Balozi Ombeni Sefue, wajumbe wa tume.
Simu yangu ipo chaji. Natumia internet, nahitaji simu yangu mwanangu, ipo chaji, ipo chaji.
Kuna wajumbe wa tume, alafu kuna tume ya mipango ambayo ni management. Asanteni sana, tume hii imesheheni mabalozi. Wanaofuata sasa ni management ya tume ya mipango. Naomba kuendelea kutaja utaratibu. Management ya tume wanaweka mashada hivi sasa, wakifuatiwa na msajili wa hazina na management, watumishi wa tume ya mipango. Wakati management ya tume ya mipango na wafanyakazi wanaweka, tunamwomba msajili wa hazina na management yake, mtendaji mkuu wa EPZA, mtendaji mkuu wa TIC waweze kusogea hapa. Tunaomba mkurugenzi wa EPZA ujiandae baada ya msajili wa hazina.
Wanaoweka shada hivi sasa ni management ya Tume ya Mipango na wafanyakazi.
Mwambie alivyokaa kusoma zenyewe, sasa ningekuwa kwenye msafara naondoka.
Tunaomba msajili wa hazina usogee na management ya msajili wa ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Waziri na waombolezaji, management na wafanyakazi wa ofisi ya msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu. Naomba pia na mtendaji mkuu wa TIC. Atafuatiwa na nafasi ya pekee kabisa ya Balozi Ami Mpungwe kwa nafasi yake kama mentor na mshauri wa karibu wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Wakati Mheshimiwa Balozi Ami Mpungwe anakuja kuweka shada, pia kusogea hapa.
Sasa darasani nabarikiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.